Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Aliyekuwa kamanda wa LRA Dominic Ongwen ametiwa hatiani kwa uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya binadamu na mahakama ya kimataifa ya ICC. Baada ya mwanamke mmoja kutoka Cambodia kufariki dunia, Korea Kusini yaahidi kuimarisha hali za wafanyakazi wahamiaji 200,000. Ripoti maalum imetolewa ya kutaka kuwepo njia mpya kupima mafanikio ya uchumi kwa kujumuisha thamani ya mazingira ya asili. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Majaji katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa kivita huko The Hague wamemtia hatiani aliyekuwa kamanda wa waasi Dominic Ongwen kwa makosa mengi ikiwemo ubakaji, ndoa za lazima na mimba za kulazimishwa pia, shtaka ambalo ni mara ya kwanza kutolewa katika mahakama ya kimataifa. Kamanda huyo aliyekuwa wa Lord's Resistance Army yani LRA alitiwa hatiani kwa makosa 61 kati ya 70 dhidi ya binadamu na uhalifu wa kivita. Jaji huyo amesema kuna ushahidi wa uhalifu wa kingono uliokuwa umesambaa na wa kimfumo chini ya uangalizi wake. Lakini kesi hiyo huenda ikasikilizwa tena. Timu yake ya mawakili inaongozwa na Crispus Ayena Odongo amesema watakata rufaa.
We are definitely going to appeal nearly on all the charges because the findings, as we have already gauged from the summary, is really wanting.
Bila shaka tutakata rufaa dhidi ya uamuzi wa mahakama kwa makosa yote aliyoshtakiwa, kwa sababu kulingana nasi maelezo kuhusu uamuzi waliochukua haijaturidhisha.
We want to canvass it before a higher court to see whether the evaluation of evidence was properly done.
Tutapeleka ombi letu kwa mahakama ya juu kuliko hii ili kubaini ikiwa tathmini waliotoa kulingana na ushahidi ulioletwa mbele ya mahakama ni sahihi.
LRA, kundi la waasi ambalo Dominic Ongwen na wengine waliongoza, liliwanyanyasa watu katika eneo la kaskazini mwa Uganda kwa miongo miwili kwa kuwaua na kuwateka nyara. Ongwen mwenyewe alitekwa nyara akiwa mwanafunzi na kugeuzwa kwa mmoja wapiganaji sugu kabisa wa kundi hilo. Je, jamii iliyoathirika pakubwa na shughuli zake za uhalifu inamudu vipi sasa? Esther Kahumbi anaarifu.
Doreen Ajoka anaishi viungani mwa iliyokuwa kambi ya wakimbizi wa ndani kwa ndani. Alitekwa nyara mara ya kwanza mwaka wa 92 akiwa mwanafunzi. Alitoroka na kurudi nyumbani japo akiwa mjamzito. Mwaka 2004 alitekwa nyara tena. Kijiji hiki kilikuwa kambi ya wakimbizi wa ndani kwa ndani, kilishambuliwa Aprili 2004. Wengi waliuawa na baadhi wakatekwa nyara. LRA lilikuwa linashambulia maeneo kama haya kwa sababu waliweza kulenga idadi kubwa ya watu. Na Dominic Ongwen alisemekana kuwa kamanda wa operesheni 4 kama hizi. Doreen alipoteza baadhi ya ndugu zake usiku huo, akiwemo baba yake, na kumbukumbu hiyo bado inamwandama.
Cwalowa
Tulitekwa nyara na kupelekwa kichakani. Mmoja wa viongozi wa LRA alikuwa amepigwa risasi kwenye tumbo. Mimi na mvulana mmoja ambaye baadaye aliuawa, tuliamrishwa tumbebe mwanamume huyo aliyekuwa amejeruhiwa. Aliwaambia vijana wake kuwa endapo angefariki dunia, wanaume wote waliokuwa wametekwa kutoka kijijini kwetu wauawe, lakini wanawake walikuwa wasiguswe.
LRA inayoongozwa na Joseph Kony haikuua tu na kuteka nyara, bali pia walipora vijiji kwa karibu miaka 20. Lakini katika muda wa muongo mmoja sasa, jamii imemakinika katika kuwajumuisha tena wapiganaji wa zamani na waliotekwa nyara kwenye jamii. Wanawake wanne waliojulikana kuwa wapenzi wa Ongwen wanasoma katika shule hii ya mafunzo ya ushonaji, lakini kwa mmoja wao bado ana wasiwasi kuwa huenda asikubalike kikamilifu.
Almradi wewe ni mmoja wa waliorudi, baadhi bado watakunyoshea kidole, iwe ulitekeleza mauaji au la.
Kambi hii nje ya jiji la Gulu bado ipo kwa sababu baadhi hapa hawakuwa na namna ya kurudi nyumbani, na wengine wanahisi kuwa wametekeleza maovu mengi kiasi kwamba familia zao hazitowakubali.
Acholi is a very resilient community. Even at its lowest, Is still there.
Acholi ni jamii stahamilivu, hata katika hali mbaya kiasi gani bado inastahamili, na kwa baraka za kimaumbile tuna ardhi yenye rutuba na hali ya hewa ni nzuri. Unaona watu wanafanya bidii.
Fertile lands.
Zilizokuwa kambi za wakimbizi wa ndani kwa ndani sasa ni miji midogo, na vichaka ambapo wanamgambo walitawala sasa ni mashamba, lakini huenda ikawa miaka mingi kabla ya makovu ya mzozo wa LRA kupona. Esther Kahumbi, BBC.
Na awali nilizungumza na mwandishi wetu Ali Mutasa akiwa jijini Kampala. Kwanza nilimuuliza namna uamuzi huu wa mahakama ya ICC umepokelewa nchini Uganda.
Kwa hakika watu hawakushangazwa na uamuzi huu wa kumpata na hatia Ongwen, kwa sababu akitafutwa muda mrefu na serikali, na pia inajulikana hasa upande wa kaskazini Uganda ambaye alishiriki katika matendo ya uvunjaji wa haki za binadamu, matendo ya kuteka nyara watu, matendo ya kuua, matendo ya kukata watu midomo, mikono, masikio. Kwa hivyo mambo haya yalifanyika akiweko Ongwen. Kwa hivyo watu hawakushangaa, na inakuwa kama imesaidia kwamba angalau kwa sasa haki itatendeka kwa upande mmoja.
Mahakama imetaja vigezo vipi katika kufikia uamuzi huu kuwa ana hatia?
Kwanza kabisa kuna ushahidi unaonyesha kwamba alishiriki katika matendo ya uvunjaji wa haki za binadamu na kuua watu na kadhalika. Ushahidi upo, wala yeye mwenyewe hakukanusha Ongwen, lakini alivyosema ni kwamba yeye mwenyewe ni mfiko wa maafa kwa sababu alitekwa nyara akiwa mtoto wa umri wa miaka 10. Yeye sasa ana umri wa miaka 46. Kwa hivyo, kwa sababu hiyo, kwa mujibu wa mawakili wake ni kwamba yeye mambo alikuwa anayafanya si uamuzi wake, ni uamuzi wa viongozi wake katika LRA kina Joseph Kony na wengineo. Lakini hayo mahakama imeyakataa kwa kusema kwamba kuna wakati alifika akawa ni umri wa utu uzima, yaani kuanzia miaka 18 kwenda juu. Sasa mambo alikuwa yaliyofanya, makosa, uhalifu aliokuwa anaufanya, aliufanya akiwa ni mtu mzima, sio kama mtoto. Na ni kweli alijaribu kutoroka mara kadha, kukimbia kutoka mara mbili tatu, lakini alikuwa anarejea, halafu anaendelea na matendo yale yale ya mauaji na kuteka nyara na kadhalika. Kwa hivyo kwa upande huo mahakama imekataa msimamo au utetezi wa Ongwen kwamba yeye alikuwa hana uwezo wa kuweza kujidhibiti au asitende maafa yale aliyowafikisha watu wengine.
Sijui Ali, kama mmefanikiwa kuzungumza au kuwasikia wale ambao wameathirika kwa namna moja au nyingine, wao wanalichukulia vipi swala hilo wao wenyewe moja kwa moja? Maanake kama ulivyosema kwamba alitekwa na yeye mdogo, wao wanahisi wanamsame au wamefurahia hukumu hii?
Kwa upande mmoja bila shaka wamepata kama njia ya kuweza kupata unafuu fulani, lakini hauwezi mtu alioliwa mtu wake, mtoto wake alitoka nyara, msichana wake aliyogeuzwa kwa mtumwa wa ngono, watu waliokatwa mikono, waliokatwa miguu, waliokatwa viungo vingine vya mwili, hawezi kabisa kusahau kitu hichi maishani mwao. Lakini wao Waacholi na njia yao wenyewe huko kaskazini mwa Uganda ya kusameheana, moto oputo anaita wenyewe, na kwa njia hiyo wanaweza yule mtu alitenda uhalifu wa aina hiyo au hata kuua, wanaweza kumsamehe akaweza kurejea akaishi katika jamii. Hata hivyo watu wanahisi kwamba ni uzuri ameshtakiwa, ni uzuri amepatikana na hatia na ni uzuri astahili apate adhabu, lakini haina maana kwamba anasamehewa asipate adhabu. Anasamehewa kuweza kurejea katika jamii yake akaweza kuishi na watu wengine.
Ongwen ndiye pekee amefunguliwa na amekutwa na hatia kwa makosa hayo, lakini hakuwa peke yake. Kuna wengine kama kina Joseph Kony. Hawa wako wapi?
Joseph Kony mpaka sasa anasemekana kuwa katika Jamhuri ya Afrika ya Kati, na hivi karibuni kulikuwa uvumi kwamba amefariki, lakini kuna wengine wanasema la, hajafariki bado, yaani amefariki kutokana na ugonjwa wa COVID-19. Na bila shaka kiumri sasa hivi ni mtu mzima sana, lakini yeye yuko anajulikana yuko huko Jamhuri ya Afrika ya Kati. Kuna wengine washakufa, makamanda ambao kama wengine watatu wakiwa wakitekana na mahakama ya uhalifu wa kimataifa ICC.
Akiwemo na Joseph Kony na Ongwen mwenyewe. Lakini kuna wengine ambao bado wako msituni katika Jamhuri ya Afrika ya Kati au katika Kongo ambao ni wanahudumia LRA. Lakini LRA siku hizi imeishiwa nguvu hadi ya kwamba hata serikali ya Uganda haijali sana, hata serikali au Marekani ilitoa vikosi vyake vilikuwa kuna kuwasaka hawa watu wakitakiwa na ICC.
Ni mwandishi wetu huyo Ali Mutasa, na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mahakama nchini Ubelgiji imempa kifungo cha miaka 20 gerezani mwanadiplomasia kutoka Iran kutokana na njama ya kushambulia kwa bomu mkusanyiko wa wapinzani walio uhamishoni. Mahakama hiyo imesema Asadollah Asadi aliyefanya kazi katika ubalozi wa Iran mjini Vienna aliungwa mkono na serikali ya Iran. Maelfu ya wanaharakati na wanasiasa wa kimataifa walikusanyika Ufaransa kwa shughuli hiyo mwaka 2018. Shirika la Afya Duniani WHO limetangaza kuwa Somalia itapokea dozi milioni 1.2 ya chanjo ya Oxford AstraZeneca mwezi huu. Mamunur Rahman Malik, mkuu wa WHO Somalia, amesema chanjo hiyo itatumiwa kwa wahudumu wa afya 600,000 walio mstari wa mbele, ambao ni 3% ya idadi ya watu waliopo pembezoni mwa Afrika. Amesema nchi hiyo itapata dozi zaidi mwezi Machi na Aprili mwaka huu itakayofikia 20% ya idadi ya watu wote. Hata hivyo, itahitaji kununua chanjo zaidi kwa ajili ya 80% ya idadi ya watu waliobaki nchini humo. Mwanaharakati wa Uganda Stella Nyanzi amekimbilia nchi jirani ya Kenya kuomba hifadhi, akisema akinyanyaswa kwa sababu za kisiasa, kulingana na vyombo vya habari vya nchi zote mbili. Amesema watoto wake wamekuwa wakifuatiliwa na polisi huku utekaji na kuwekwa kizimbani kwa wanasiasa ukikaribia. Bi Nyanzi kasema ndio kwanza katolewa gerezani mwezi Februari mwaka jana na hataki kurejea tena. Ni mkosoaji mkubwa wa uongozi wa Rais Yoweri Museveni na alitiwa kizuizini hivi karibuni kwa kumdhalilisha rais. Matangazo yetu ya Dira ya Dunia TV unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia YouTube BBC Swahili na kwa njia ya Facebook BBC Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia. Mamlaka za Korea Kusini zimeahidi kuimarisha hali za wafanyakazi wahamiaji 200,000 baada ya mwanamke mmoja kutoka Cambodia kupatikana amefariki dunia alikokuwa akiishi katika nyumba za kukuzia na kulinda mimea, yani greenhouse. Kifo chake ni moja matukio ya hivi karibuni ambayo yamekuwa yakichunguzwa na makundi ya kutetea haki za binadamu yakiwahusu wafanyakazi wahamiaji ambao wengi wao hutoka kusini mashariki mwa Asia. 70% ya watu hao hulipishwa kodi kwa kuishi katika nyumba hizo za kukuzia mimea au makontena hata wakati wa majira ya baridi kali sana. Pia hulazimika kuendelea kubaki na waajiri wao, mfumo unaoelezwa na wafanya kampeni kuwa ni sawa na utumwa mamboleo. Lakini baada ya miongo kadhaa bila kufanyika mabadiliko yoyote, inaelekea sasa kilio chao kimesikika. Zawadi Machibya anatuelezea zaidi.
Tunachukuliwa kupitia shamba lililofunikwa plastiki kuchunguza mtandao wa wafanyakazi waliofichwa. Wafanya kampeni wanawaita watu hawa watumwa mamboleo. Wafanyakazi hawa wahamiaji sio tu kwamba wanafanya kazi katika mabonde haya usiku na mchana, bali pia ni lazima waishi hapa. Ndani ya kontena hili, mfanyakazi huyu anatuambia amekuja hapa ili aweze kuilisha familia yake nchini Cambodia. Kustahamili haya yote kwa ajili ya mshahara, kwa ajili ya pesa. Kama walivyo maelfu ya wafanyakazi wahamiaji wengine kinyume cha sheria, yeye amefungwa na mkataba wake.
Kitu kigumu zaidi kwa wafanyakazi hawa ni kwamba hawana kabisa uhuru, na wafanyakazi hawa wamefungiwa kabisa na wamiliki wao. Ni uhusiano wa mwajiri na mtumishi.
Karibu na hapa tumekutana na kundi la wanawake vijana wanaoishi katika mazingira kama hayo. Hili ndio bafu la kuogea. Hivyo watu watatu wanaogea hapa, kufua na kupika. Ni kama huduma ya kontena. Kwa chumba hiki anamlipa mkulima $150 kwa mwezi ili kuishi hapa na pia kufanya kazi kwa saa 9 siku nzima kila siku. Tumeambiwa hali huwa mbaya zaidi kwa wafanyakazi wasio na vibali, lakini kuna matumaini kwamba hatimaye Wakorea Kusini wanafahamu gharama iliyofichika katika usambazaji wa chakula chako. Eneo la kusini katika shamba la mwani tumekutana na Apoli. Baada ya kukimbia na kutoroka zabuni au mkataba wake mkali ambao ulimpa mapumziko ya siku moja tu kwa mwaka, aliwaelezea viongozi wa kisiasa hali hii.
Ya buat aku sih kalau
Nataka kuambia waajiri wa Kikorea kwamba wafanyakazi wanahitaji kupumzika na kupewa siku za kupumzika. Wafanyakazi hufanya kazi nyingi na wanapaswa kulipwa vyema pia. Nataka kuwahimiza wenzangu wahamiaji wengine kwamba tunahitaji kuwa imara ikiwa tunataka kufanikiwa. Tunahitaji kukabiliana na changamoto hizi.
Wizara ya Kazi imetuambia kuwa tayari imeshaanza kufanyia mageuzi kile kinachotajwa kuwa ni mkataba wa utumwa na wanachunguza kila aina ya makazi ya watu. Wamesema wamelenga kuwasaidia wafanyakazi wahamiaji. Wakati idadi ya Wakorea Kusini imepungua, hatimaye imekuja kutambulika kwamba nchi hii sio tu inawahitaji wafanyakazi hawa, bali pia kuna haja ya kuwatunza na kuwatendea mema. Zawadi Machibya, BBC.
Kenya na Somalia, majirani wawili katika pembe ya Afrika, wako katika mzozo wa kidiplomasia ambao unatishia kuvunja kabisa uhusiano. Somalia inailaumu Kenya kwa kuingilia kati mambo ya ndani na imekata uhusiano wa kidiplomasia, lakini Kenya imekanusha madai hayo. Hata hivyo, mipaka ingali wazi kama ilivyokuwa kwa miongo kadhaa, Kenya ikiwa mwenyeji wa maelfu ya Wasomali kama raia na kama wakimbizi. Na kama mwandishi wa BBC Ferdinand Omondi anavyoripoti, kufeli na kufaulu kwa Somalia pia imekuwa maumivu na faida ya Kenya.
Wakati Said alipokimbia Somalia akiwa na umri wa miaka 20, alitarajia kuwa kambi ya wakimbizi ya Dadaab itakuwa makao yake kwa muda. Zaidi ya miaka 20 baadaye, Said bado ni mkimbizi na sasa amepoteza matumaini. Anaishi na mke wake na watoto, lakini hali bado ni tete nchini mwake.
Sina matumaini ya kurudi Somalia. Tulipopata watoto nilifikiri maisha yetu ya baadaye yatakuwa mazuri na tutarudi nyumbani. Sioni hilo ikitokea. Tunasikia kuna uchaguzi unakaribia, lakini hakuna kinachoonekana kusonga. Ninaweza kusema kwa miaka yote nilikaa hapa kama mkimbizi. Nimekata tamaa sana leo na hali ilivyo Somalia.
Said anamiliki duka hapa Dadaab, kambi kubwa zaidi ya wakimbizi nchini Kenya. Ni makazi ya watu takriban robo milioni, wengi wao kutoka Somalia. Kwa zaidi ya miongo mitatu, Dadaab imekuwa makazi kwa wahamiaji wanaokimbia vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Somalia. Serikali ya Kenya imetangaza nia yake ya kufunga kambi hiyo kutokana na gharama na tishio la ukosefu wa usalama kutoka kwa wapiganaji wa Al-Shabaab waliojichanganya na wakimbizi hao. Lakini wakati Dadaab ikidhihirisha mkosi wa Somalia, katika mji mkuu wa Kenya, Nairobi, kuna mtaa wenye wakazi wa asili ya Kisomali na biashara imeshamiri sana hapa. Idadi ya Wasomali hapa mtaani Eastleigh ni kubwa hadi wenyeji wameupa jina la utani la Mogadishu ndogo, na wengi wanasema kwamba maendeleo ambayo yanashuhudiwa hapa yanaweza kuhusishwa na jinsi mambo yalivyo nchini Somalia. Abdallah anamiliki duka la vifaa vya elektroniki kwenye mtaa wa Eastleigh. Alikimbia Somalia zaidi ya miaka 30 iliyopita. Anasema wakazi wa Nairobi wanapenda kununua bidhaa katika eneo hili kwa sababu zinaaminika kuwa bei nafuu kidogo kuliko katika masoko mengine jijini.
30 sano ka hor iyo maanta wax weyn u dhexeeya Islii wax sidaas ma ahayn.
Kuna tofauti kubwa kati ya sasa na jinsi Eastleigh ilivyokuwa miaka 30 iliyopita.
30 sano ka hor Islii saan ma oolin. Islii aad ay u dhisantay.
Imekuwa sana. Kwa hiyo unaweza kusema Eastleigh imenawiri kwa zaidi ya 200% kwa muda huo.
Suuqa hadda aan joogna daarta loo jijaabada 30 sano ka hor wuxuu 300 baan ahay. Ma dhisantay dalka Soomaaliya hadduu nabad ahaan lahay iyo dowladda ka burburin ma dhisantay Islii jaaniskaas ma hesheen.
Sidhani ingekuwa imestawi kiasi hiki kama serikali ya Somalia haingeanguka.
Takriban watu wenye asili Kisomali milioni 3 wanaishi Kenya leo, wengine kama raia na pia wakimbizi. Huenda ikachukua muda mrefu kwa Somalia kupata amani, na kama hilo litafaulu, kambi ya Dadaab inaweza kufungwa, lakini Eastleigh ni kitovu cha biashara na eneo muhimu kwa Kenya, kwa hiyo mtaa huo utakuwepo. Ferdinand Omondi, BBC, Nairobi.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili, ambapo kipindi cha Amka na BBC utakisikia kila Jumatatu hadi Ijumaa, na pia Dira ya Dunia Redio kila jioni Jumatatu hadi Ijumaa.
Matangazo yetu ya Dira ya Dunia TV pia unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia YouTube BBC Swahili na kwa njia ya Facebook BBC Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia. Kuna njia nyingi sana za kupima mafanikio ya uchumi, lakini takriban zote zinahitaji kuonyesha aina mafanikio yenyewe, kama vile kuongezeka kwa faida zake au kukua kwa biashara. Lakini je, itakuwaje kama ukuaji huu wa uchumi utaathiri mazingira asili ya dunia? Ripoti maalum ya uchunguzi rasmi wa The Dasgupta Review inatoa wito wa kuwepo na njia mpya ya kupima mafanikio ya uchumi kwa kujumuisha thamani ya mazingira ya asili. Na imeonya kwamba ikiwa hatutafanya hivyo, basi kutatokea kile ilichokitaja kuwa ni hatari kubwa sana ya kutokea janga kubwa. Suluma Kasim anatuelezea zaidi.
Tatizo ni hili. Amazon, kampuni hii ina thamani ya kiasi cha dola trilioni 1.6. Lakini msitu wa mvua Amazon, ambao ni mfumo mkubwa kabisa wa kiolojia duniani, inaonekana hauna thamani yoyote. Yaani hadi pale utakapoukata na kuuza magogo, mbao na kuanza kuilima ardhi. Ripoti ya Dasgupta inakusudia kulishughulikia suala hili la kimsingi, na mwanamazingira maarufu wa Uingereza anasema
Itasaidia kuepukana na majanga ambayo hivi sasa yanatishia mustakabali wa maisha yote katika sayari hii.
Tunategemea ulimwengu asili kwa chakula, makazi, hewa safi na maji safi. Lakini vipi tunaweza kuingiza thamani yake katika mfumo wa kiuchumi?
Uchumi wa kisasa hautilii maanani sana mazingira ya asili, hauweki katika mantiki ya kiuchumi. Maoni yangu ni kwamba hali ya mazingira ya asili lazima yaingizwe katika fikra zetu kuhusu swala la uchumi.
Maeneo kama haya Kew Gardens hapa Uingereza huhifadhi mimea adimu, lakini tunahitaji kuhifadhi mifumo yote ya kiolojia. Ripoti hii ni yenye uzito mkubwa sana, inatutaka kufafanua vema fikra ya ustawi juu ya jinsi jamii inavyofikiria kuwa imeneemeka wakati kiharibu yote haya maajabu ya maumbile asili ya dunia.
Kile ambacho ripoti hii inasema ni kwamba ni muhimu kuzingatia hali ya maumbile na sio tu ni kama mali asili isiyo na kiwango, na kwamba tutaipora bila kuathiri mazingira na hatimaye kujiharibia sisi wenyewe.
Ripoti hii inapendekeza kuachana na kupima uchumi kwa pato la taifa tu, bali pia kuzingatia kipimo halisi kinachozingatia thamani ya maumbile. Fahamu kuwa kile kinachopendekezwa ni jaribio la kimsingi katika kubadilisha njia za jinsi uchumi wetu unavyofanya kazi. Suluma Kasim, BBC.
Na sasa tutupie macho kurasa wetu wa internet, ambapo hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na ile kuhusu shirika la afya duniani kutangaza mpango wa muda kuhusu jinsi nchi zitakavyopewa chanjo za korona dozi milioni 336 za AstraZeneca, Oxford na Pfizer BioNTech mwaka huu, huku Tanzania na Burundi zikiwa hazimo. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, na watakieni nyote mlale unono.